Utataka.
No.
Eti?
Now it's getting out of hand. They are inside. Finally, they are inside. They are inside. And I also have to run for my safety. I have to run for my safety. These rowdy youths are all over. The youths can steal. They are getting out of hand. Everything is getting out of hand. I don't know if we can manage this. Everything is getting out of hand. My goodness. Oh God. Woo. Jesus Christ. Wow. Oh God. Woo. Now, the youths are inside.
Wanarudi.
Wacha nimchukue, wacha nimchukue. Kuja, kuja. Kuja. Wewe kuja.
Eti?
Okay. Majina zangu naitwa Tabitha Wanjiru Kailo. I'm looking for my son. Sijui kwenye ako. Simu imekuwa mteja from date 18. That's the last time we talked to him. Na juu ya hii mambo iko, I was calling kumwambia kuongea kuhusu maandamano, na ndio nikapata mtoto wangu hayuko ako mteja. From that time nimekuwa nikizunguka, nimeenda hospitali zote zenye ziko around, alikuwa na Kamwiki, nimeenda hospitali zote, nimeenda mochari, nimeenda police station, na to make the matter worse, ile kitu inaniuma, nimeripoti na nimeripoti Kasarani police station, hakuna usaidizi yoyote unapewa. As a Kenyan, nafaa kufanya nini? Kama mzazi wa Mwangi, nafaa kufanya nini mimi? 'Cause ile kitu nafaa kufuata, ile njia nafaa kufuata ya kwenda kuripoti a missing child umefanya. Unaenda unapata polisi amekaa na unamwambia mtoto wako amekosekana for this time na umeripoti na hakuna kitu anakusaidia nayo. Anakwambia kuna data inafaa kutoka kwa Safaricom. You never know, haujai kuwa in that scene again. Hujui utaenda wapi, hujui utaanza wapi, hujui utamalizia wapi. You can imagine hizo masiku zote unalala, unaamuka, unaenda kutafuta mtoto wako, unaenda hospitali, unaenda mpaka unaanza kuamsha wale watu wenye wako wamelala wamejifunika, uone kama mtoto wako alipatwa na shida yoyote ama aliumia kwa maandamano, ako kwa hospitali. You can imagine venye tunaenda through. Familia, kila mtu ako kwa pande yake, ingine pande yake akitafuta mtoto, na kuna government, kuna ile kitu unafaa kufuata, kuna wale watu wanafaa kutafuta missing person, kuna data, kuna technology. How can sasa utaenda ukitafuta, unaenda ukiangalia everybody, uangalia kama huyo ni mtoto wako, utafanya nini? Ukienda kwa police station anakuangalia, hakushughulikii, unatafuta njia zenye anaweza kukusaidia nazo, anakuambia hana gari ya kwenda sijui kuangalia nini, utoe sasa ni utafute pesa umpe. What is this? Hii Kenya, makosa yetu ni nini? Makosa yangu kama mama ni nini? Makosa ya mtoto wangu ni nini? Ni kuwa tu Mkenya. Ni nini alifanya mbaya? Kutokelezea kwa barabara, kama alikuwa ametokelezea kwa barabara, ni alifanya makosa gani? Na hii ni right yake. Ukiona mahali kuna unafinyika as a Kenyan, kuna right ya kuandamana. Mimi Joseph Mwangi Kairu, na mimi mzazi, kwa nini napitishiwa uchungu kama huyo nikiwa mzazi? Tukiwa familia, kwa nini tunapitishiwa uchungu kama hiyo? Kwa nini? Si tunafaa kuwa tumesaidiwa? My question is, na this one I direct to wakubwa wa Kenya hii. Kama ni mtoto wa Ruto angekuwa amepotea all those days, angekuwa saizi amepatikana. Juu kuna venye data zenye zinafaa kutumiwa apatikane. Lakini juu ni mtoto wa maskini, lakini ni maskini Mkenya, ama Kenyan by niko na national ID ya Kenya. Mtoto wangu ako national ID ya Kenya. 'Cause yeye ni mtoto wa Kenya, anafaa kutafutwa kama venye wa Ruto anafaa kutafutwa. Kama wale wakubwa wengine, mtoto wangu anafaa kutafutwa in the same venye anafaa kutafutwa. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa. Juu maisha ni maisha. Mimi mtoto wa Ruto hawezi kuwa mtoto wangu. Mwangi wangu hawezi kuwa wa Ruto. So I'm looking for justice for my son. Nitafutiwe mtoto wangu, nipewe mtoto wangu, nipewe mtoto wangu. Hiyo ndio uchungu yenye niko nayo kama mama.